Hela.
Sure.
Unaweza ukawa na hela na huku na kuchuta na ambaye ana. Vitu vingine tusiwe tunajibania riski. Niko kwenye mahusiano lakini sijakataa usiniambie dada nakupenda.
Okay.
Kama Nyago alifanya vile, unaelewa? Kama Nyago alifanya vile, ajua kwamba nikifanya hivi huyu atanunua, huyu atanunua, atanunua. Kwa sababu gani? Wananiiga mimi. Akanunua pikipiki, mwingine akachukua, mwingine akachukua, mwingine akachukua.
Wengine wanafuata humo humo.
Za in short usidanganyani jamani, hata kama mimi ni mtangazaji kamdomo.
Wanaishi na brand. Yeah, vizuri. Yeah.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Welcome again. Now you know kwenye Sadi TV kwa mitambo ya mic hapa ni Bienvenue Mapenzi Almasi aka Mbavu Moya, wanaokorea wananitaka John Un, wanangu wa channel wananitaka Zenshen kutoka Zen Family. Kwa mitambo ya kamera bana niko na Mason Oja mwite Mr Professor. Siku ya leo bana niko na dadangu Ashanti. Mtu fulani amazing piskali hapa nyumbani kwetu ambaye anapiga mwingi sana. Usisahau pia ya kwamba ni official presenter wa kike kutoka kwenye media janja vile vile. Acha nibonge naye nijue mambo yanaendaje, lifestyle yake ikoje. Pia upinzani unazidi kuendelea hapa nyumbani kwetu upande wa muziki. Tubonge na Ashanti atuambie mengi sana kwenye media yako janja ya Sadi TV. Kama ndo round ya kwanza, subscribe, share, like na comment, comment sasa vya kutosha bana. Upinzani ni mwingi, maisha yanazidi kupanda bei, brand ndo kitu ambacho kinazingatiwa hapa nyumbani kwetu. Inakuwaje dada Ashanti?
Poa.
Ah, umepoa sana dada.
Barida.
Kupendeza hapo ndo naona wazingatia sana.
Ah, kupendeza ni kawaida mwanamke, yaani mwanamke yote anayejamii lazima apendeze.
Ah, we mwana Yanga au ni mkolo? Chama la wana.
Mimi ni mwana Yanga
Wazee kulalia majani hao.
taifa letu.
Kwa nini ukaamua kulalia majani?
Mimi siwezi nikalalia majani bro, sivijui kwanza.
Wana Yanga na wanasema kwamba tulalie majani.
Kuna nyimbo na kuna reaction ya nani ya mshabiki wa Yanga. So
Lakini ukiangalia kiukweli kabisa jezi kali kati ya Simba na Yanga ipi kali hapa?
kwa sababu mimi ni mshabiki wa Yanga lazima niseme nani Yanga ndo kali.
Nimeamua mahaba yako yako kwenye Simba lakini unaamua kuigiza kuwa mwana Yanga Yanga.
Hapana, mimi ni Yanga.
Dada Ashanti, ipi siri ya mafanikio dadangu?
Mafanikio ni kupambana na kufocus na kile unachokiamini.
Wanawake wengi hapa nyumbani kwetu wamekuwa wenye kubweteka na kujiweka kwamba kila kitu ategemee mwanaume. Labda ningeshauri kitu gani siku ya leo? Naona upo mpirani lakini.
Ashanti, nimeanza kupambana kabla sijaitwa mama.
Wow.
Na nitazidi kupambana na mpaka siku ambayo Mungu atasema hapa natakiwa na mimi nife.
Okay.
Lakini kupambana, pambana tu, usiangalie kwamba kwa sababu mimi sijana mtoto ama Ashanti anajiongelesha kwa sababu ana mtoto, no.
Yes.
Mimi naanza kupambana kabla. Leo nifuatilia maisha yangu kuanzia nilivyoanza kukua mpaka sasa hivi.
Yeah.
Kupambana ndo maisha yangu.
Wow, Ashanti bana ni mtangazaji wa kike ambaye mimi kama mimi Mbavu Moya namlinganishaga na mtangazaji wa kike kutoka Dar es Salaam ambaye ni Mina Ali. Kwa Mina Ali ni mtangazaji ambaye anajituma sana kufight na maisha yake ya binafsi, tuseme private life, ndo namlinganisha na Ashanti. Ashanti, tukienda kwenye lifestyle ya wasanii hapa nyumbani kwetu upande wa Bongo Nyaru, wanapambana sana vya kutosha na upinzani unakuwa wa kutosha. Hivi karibuni Follow Bugatti amenunua mnyama ambaye ni anaitwa kama Score hivi, pikipiki fulani ya kutembelea private, yeye kama yeye. Lakini mashabiki wamechukulia kwamba ni kitu cha kuleta upinzani kati yake yeye na Nyago. Labda ungezungumzia kitu hicho kama wewe kama wewe ungezungumzia kitu gani?
Niseme kwanza in short, ustaa bila, yani ustaa bila kiki ama bila maneno hauendi.
Wow.
Unaelewa?
Yes.
Kama Nyago alifanya vile, unaelewa? Kama Nyago alifanya vile, ajua kwamba nikifanya hivi huyu atanunua, huyu atanunua, atanunua. Kwa sababu gani? Wananiiga mimi.
Yes.
Sijasema kwamba kwa sababu nampendelea Nyago, mimi waga naongea kitu ambacho kipo kweli.
Sio hivyo. Kwa maisha ya kikazi kweli.
Tuseme kwenye maisha ya kazi, hapa anayetutambulisha hapa nyumbani ni Nyagomeni. Hakuna tusiwe tu tunataka kwa mimi ni mtangazaji na mimi naliongea ni kweli.
Wow. Okay.
Ambaye anapambana kwenye mziki ni Nyagomeni.
Yeah. Okay.
Nyagomeni ndio msanii ambaye anapambana. Lakini ukijust imagine watu wote wanakuja kumuiga, Nyagomeni amefanya hichi acha na mimi nifanye hichi. Sisemi kwa sababu ya Follow, Follow anapambana pia kwenye mziki wake.
Vizuri sana. Maana ukiangalia mpinzani namba 2 ni Follow Bugatti.
Anapambana vizuri. Mpinzani wa Nyagomeni siku zote waga ni Follow Bugatti.
Okay.
Na ile before kuanzia hapo najua watu wanaifahamu.
Toka awali.
Unaelewa? Na mimi ilitengenezwa kama kiki lakini ikaleta nini userious wa bifu mpaka sasa hivi hawaelewani.
Yeah. Na ndio inafanya kazi zao zinasonga mbele sana.
Na ndio usanii unatakiwa, si Harmonize, lakini wakikutana chemba wanaongeaga.
Okay. Okay, baada ya Alikiba kujikuta sana mfalme wa muziki akaamua kuachiwa kiti. Basi kwenye kazi tuone na Harmonize.
No. Ni sasa tuseme tuweke kina nani? Tumweke hapa nyumbani.
Okay.
Tumweke nani?
B-boy.
Team Secret, si ndio P-Boy?
Yeah.
Tumweke na Diki. Hao ndio wasanii ambao walikuwa ni wakongwe kabla ya kina Nyago kuja.
Okay, wenye yeah.
Unaelewa? Sasa wale wasanii wanaenda kwa jina. Na msanii unatakiwa kwenda kwa jina, unatakiwa uende kwa kazi.
Kwa kazi ya.
Afu nani tuseme hapa Follow ametoa eti Follow. Nyago ametoa EP.
Nyago.
Waliofuata wakaleta EP.
Okay.
Waliofuata wanaleta EP. Yaani japokuwa hicho kitu ukifanyi kwa sababu yake, lakini kwa sababu ataona mimi ndo nimeanzisha au wengine wamenifa.
Vizuri sana.
Ehe. Sasa watu wasio wanajilaumu ama watu wasio wanasema sana kwamba eti Nyago Meni anapenda kuongea, anaongea kwa haki. Kwa sababu gani? Watu wanamfuata kwa kile anachokifanya. Alianza kununua pikipiki, mwingine akachukua, mwingine akachukua, mwingine akachukua.
Wengine wanafuata humo humo. Humo humo.
Sasa in short usidanganyani jamani, hata kama mimi ni mtangazaji kamdomo.
Wanaishi na brand. Yeah, vizuri. Kwa tuseme tatizo hapo ni kamdomo.
Mimi niseme kwa upande wangu ni kamdomo, mimi waga ni muwazi.
Okay, kwenye maisha ya sanaa pia niseme kwenye maisha yangu ya kawaida kuna shabiki fulani ambaye anamkubali Ashanti kwenye kazi yake ya utangazaji. Ajaribu kunifuata inbox na kuniuliza, je, Ashanti kweli ni mke wa mtu? Maana ni mwanamke ambaye namkubali sana na nampendaga mimi jamani. Ningetaka nijue kitu kimoja. Mimi nikashindwa la kumjibu, nikasema basi subiri kwenye exclusive interview ambayo nitafanya naye nitauliza live wa kujibu ili ujue, je, Ashanti ni mke wa mtu au vipi? Ashanti mama mtu, njoo hapa mjibu huyu mchizi ajue, je, Ashanti ni mke wa mtu au vipi?
In short mimi sio mke wa mtu.
Okay.
I am single mother na mtoto mmoja. Ila siwezi nikakosa mahusiano bro. Mimi ni peace.
Okay.
Yeah, mimi ni peace ambayo imekaa.
Yeah. Kwa uzuri huo kweli Ashanti ndio kukosa mwanaume.
Mimi siwezi nikakosa mwanaume, lakini sijakuambia ushindwe kuniambia unanipenda kwa sababu mahusiano waga yanaangalia sehemu hizi.
Okay, mbili. Tukieleweka huku unaishi huku.
Kuna userious ndani yake. Yule niliye naye na userious kama utakaoleta wewe au vitu vingine tusiwe tunajibania riski.
Yeah. Yes.
Niko kwenye mahusiano lakini sijakataa usiniambie dada nakupenda.
Okay, afunguke na kwa chesi zake tu.
Hata hapo comment Ashanti nakupenda atakwambia njoo inbox tunatakiwa tuongee 1 2 3.
Okay, labda kwenye maisha ya baadaye hapo ambaye alitokea ukabahatika kumpata mtoto wetu hapo au sio? Ulisema mama nani vile?
Mama Dogo Brand.
Okay, ambaye ni baba Dogo Brand. Yalikuwa ni mahusiano ambayo haujui yanahusiana na nini au vipi?
No. Nishaongeaga hili swala. Kuishi kwenye mahusiano sio ndo kuoana au ndo kutarajia kwamba huyu hapa ndo nakufa naye.
Okay.
Ukiona kitu Mungu amekitoa kwako, unajua kinafanyaje? Ukiona mtu kitu amekitoa kwako, yani Mungu ametoa kitu kwako, unajua kilikuwa sio cha kwako.
Okay. Ni vizuri sana.
Niseme bado Brand tumeishi kama mtu na mzazi mwenzake na tunaheshimiana, kitu kama hicho.
Wow. Okay. Sema na mashabiki wa Sadi TV kauli moja kwa wafariji basi. Wewe kama mtu mwenye jina lako kwenye brandi yako unazingatia maisha ya brand hapa nyumbani kwetu.
Ukiangalia kwanza hivi ni Ashanti Mama Brand.
Ashanti mama brand ambaye anashabikia Young Africans, timu mbovu Afrika na hususan Tanzania.
Sina shida.
Makolo.
Na pia nimefungua channel yangu inaitwa Ashanti Mama Brand Online.
Okay.
Naombeni mnifuatilie kama mnavyofuatilia
Okay. Tuambie TikTok yako inapatikana kwa jina gani?
inapatikana kwa Ashanti Mabrand, ndio inapatikana TikTok yangu.
Okay.
Na mtandao wangu wa kijamii tuseme Instagram inapatikana Ashanti Neville, Facebook inapatikana Ashanti Neville. So na waombeni msisahau ku like, comment na kusubscribe kwenye channel ya nini? Ya Sadi.
Yeah.
Sadi kwanza.
Sadi TV, okay.
Sadi nini?
Sadi TV.
Sadi TV. Na usisahau kama upo na Ashanti Mama Brand.
Okay. Okay, swali la kumalizia dada Ashanti. Hivi kati ya mwanaume mwenye pesa na mwanaume mwenye kibamia au sio? Mwenye pesa afu ana kibamia au sio? Afu mwanaume mwenye ana pesa lakini ana sifa nzuri kwenye matumizi mazuri ya kitanda. Unaishi na nani hapo?
Mwanaume mpaka akaitwa mwanaume. Kwa sababu ana nini?
Ana pesa. Ah, mwanaume lijali.
Mwanaume lazima, yani mwanaume mpaka uheshimiwe. Unajua kwenye ndoa mpaka mwanaume anatakiwa kuheshimika kwa sababu anafanya nini? Anafanya kazi ambayo inaeleweka.
Show inaenda vizuri sana.
Mwanaume sio mpaka awe na hela.
Show.
Unaweza ukawa na hela na huku na kuchuta na ambaye hana hela.
Pesa inatafutwa lakini show haitafutwi.
Baba, sio ni kitu kingine so. Bana bye.
Maisha ya vibe. Muda wote ulikuwa na mimi wananitaka Bienvenue Mapenzi Almasi KA Mbavu Moya. Waoni wa Korea wananitaga John Uni, wanangu wa China kutoka huko Shandong wananitaga Zenshen. Kwa mitambo kamera bana nilikuwa na Mason OG au mwite Mr Professor. Tukutane siku nyingine. Ciao.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.